Sasa hizi ni ndoto ambazo in case ukianza kuziota ama kama unaziota mwanzoni mwa mwaka, be careful kupambana nazo. Be very careful kupambana nazo. Sio ndoto ambazo unapaswa kuzientertain na kuziruhusu tu. Unaamka unasema ah, kumbe ni ndoto, kumbe ni ndoto. Nataka nikwambie kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho ambacho kinapandwa na ukiendelea kukipuuzia na kukichukulia kawaida kitaleta athari kubwa sana kwenye maisha yako. Kuna ndoto ambazo unatakiwa uwe nazo makini sana. Kama umeshaziota, hakikisha unafuata haya maelekezo. Na kama haujaota, be careful in case, na ikitokea umeota hizi ndoto, chukua hatua haraka sana. Ukiota ndoto hizi Januari ama mwanzoni mwa mwaka, chukua hatua haraka sana, hatua za kupinga, kwa sababu ni ndoto ambazo zinabeba kukukwamisha, ni ndoto ambazo zinabeba kukufelisha, ni ndoto ambazo zitahakikisha zinapambana na maendeleo yako, usipate energy ya kuendelea mbele. Kila majira yana utaratibu wake wa maisha. Yaani kuna mfumo fulani wa maisha ambao unatakiwa utumike kwa majira fulani na kwa nyakati fulani. Kwa hiyo kwa mwanzo wa mwaka ama mwanzoni mwa mwaka pia kuna utaratibu wake wa maisha. Kuna namna fulani ambayo ili uweze kufanikiwa kwa miezi inayoendelea ama kwa mwaka kuukamilisha, lazima kuna vitu fulani uanze kuishi navyo hapa mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuna mfumo fulani wa maisha uapply hapa mwanzoni. Kuna vitu inabidi uviresist kabisa, kuna mambo inabidi uyakatae na kuna mambo inabidi uyakubali, whether you like or not. Lakini kwa sababu unataka mafanikio, unataka kumuona Mungu, unataka kuongezeka zaidi, unataka mambo yako yanyooke kwa mwaka mzima, manake kuna vitu lazima ukubaliane navyo, either kuviacha ama kuvikubali ili viingie kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo natamani nikusaidie kuvifahamu ama nikusaidie uweze kuvielewa. Nadhani kwenye ibada ya baadaye saa 9 usiku nitajaribu kufunua mambo mengi zaidi na kuomba pia, lakini nataka tu nikupitishe kwenye baadhi ya vitu. Ukiendelea kuviendekeza hivi vitu kwenye maisha yako ya mwanzoni mwa mwaka, nataka nikwambie mavuno yako yatabaki yale yale ya hasara. Mavuno yako yatabaki yale yale ya kutokutana na Mungu ama kutokupata msaada wa Mungu, kwa sababu umeishi anda ama umeishi chini ya utaratibu ambao haupaswi wewe kukutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo unaendelea kuviendekeza kwenye maisha yako ndo vinakuzuia wewe kukutana na Mungu. Kuna mfumo fulani ambao bado unauendeleza kuishi, ule mfumo sasa ndo unakuchelewesha kupata majibu ya maombi yako. Jitahidi kuelewa ninachokizungumza na jitahidi pia kufahamu mahali ninapokupeleka. Kuna mambo kadhaa ya kuzingatia, na ndio maana kati ya miezi pia ambayo you have to be very careful, lazima uwe makini sana, ni pamoja na mwanzoni mwa mwaka, miezi ya kwanza, kwa sababu mwezi wa kwanza ni mwezi ambao unasimama kama lango, umebeba kama lango. Bwana Yesu asifiwe. Manake ndo mwezi ambao unaruhusu kitu fulani kipite, either kuingia ama kutoka, na maamuzi yanabaki kwako, manake wewe ndo mwenye hilo lango ambaye umesimama kwenye huo mwezi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kama unaelewa ninachokufundisha. Kwa ni mwezi ambao ya kupasa uwe makini sana kwa vitu ambavyo either unaruhusu viingie ama unaruhusu vitoke kwenye maisha yako. Na haya mambo mimi nazungumza kiroho zaidi, wala sio kimwili, labda nikueleshe vitu kimwili. No, katika ulimwengu wa roho ni vitu gani ambavyo unaviruhusu vipite, either kutoka ama kuingia? Ni mazingira gani ambayo unajitengenezea kwa miezi hii ya kwanza ama mwanzoni mwa mwaka, ili haya mambo yakusaidie katika miezi inayoendelea kukamilisha mwaka. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Namba ya madhabahuni ni 0758 70 8804. Na ni vizuri zaidi kama kuna maswali, ushauri wa kiroho, kuna vitu unatamani kuvifahamu, ni bora kuliko kuendelea na kutokuwa na ufahamu na unaendelea tu. Ni bora ukaketi kwanza, tukasaidiana kupata ufahamu fulani, halafu baada ya hapo ndo tuchukue hatua ya kuendelea mbele, kwa sababu tukiamua tu kukurupuka kukimbilia mwaka, tutajikuta tunapata matokeo ambayo tuliyapata mwaka jana. Tutajikuta tunaishi maisha ambayo tuliishi mwaka juzi, kwa sababu kinachobadilika ni mindset yetu na namna ambavyo tunaupokea mwaka. It is not about numbers. Numbers zinabadilika, lakini maisha yetu yanabaki pale pale. Kwa hiyo usipo change, usipokuwa transformed kwenye mindset yako, msipobadilishwa nia zenu ndani yenu, nataka nikwambie mwaka utabadilika tu namba. Ilikuwa 4 imeingia 5, itaenda 6, itaenda 7, kawaida kabisa, lakini maisha yako yatabaki pale pale. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu cha muhimu kilitakiwa kubadilika ila haujakibadilisha. Kuna mfumo fulani ulitakiwa kuuapply ili maisha yako yabadilike, lakini haujauapply. Na ndio maana neno linasema hivi, maneno tu kawaida kawaida watu wanasema nothing will change unless you change. Manake kama haujaamua kubadilika mwenyewe, hakuna kitu unaweza ukabadilisha. Manake ili mazingira fulani yabadilike kwenye maisha yako, kuna ulazima na kuna umuhimu mkubwa sana wewe kuanza kubadilika. Ndio maana wanasema mabadiliko yanaanza na wewe. Changes begins with you, yanaanza na wewe. Bwana Yesu atusaidie. Sasa kuna mambo ambayo unatakiwa kuwa nayo makini sana katika miezi hii ya kwanza ya mwaka. Kuna mambo unatakiwa kuwa nayo makini sana ili ujue ni kitu gani na kiruhusu kiingie kwenye maisha yangu na kitu gani na kiblock kisiingie kwenye maisha yangu. Manake kitu ambacho hakipaswi kuingia kwenye maisha yako na mlango ukibaki wazi wa kiroho ukaruhusu iko kitu kiingie, nataka kukwambia ya kwamba miezi yote iliyo mbele yako itakuwa na athari kubwa sana. Miezi yote itakuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu kuna kidudu mtu ambacho kimeingia kwenye maisha yako na hakikuruhusiwa kuingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo utajikuta una struggle na unashindwa kuelewa tatizo limeanzia wapi ama tatizo limetokea wapi, lakini kumbe kuna kitu likiruhusu mwenyewe na uliacha mlango wako wazi wa kiroho, kuna jambo likaingia, likaanza kutafuna hali yako ya mahusiano, linaanza kutafuna hali yako ya uchumi, linaanza kutafuna ratiba zako za maisha, linaanza kutafuna hali yako ya maombi, linaanza kutafuna namna ambavyo unampenda Mungu, unaanza kuwekewa hali ya ukame wa kiroho. Kuna vitu vingi vinaanza kuingia, upofu wa kiroho, unaanza kuchukulia mambo ya kiroho kawaida, unaanza kuenenda tu kimwili, kuna vitu unaanza kutokuogopa tena dhambi. Yani kuna maisha fulani unaanza kuyaishi kwa sababu tu kuna kitu likiruhusu kwenye ulimwengu wa roho kupita. Na tukikuangalia tunakuona kabisa, mbona huyu sio fulani, mbona kwa nini anaruhusu haya maisha, mbona hatumjui kwa hiki, hatumjui kwa hiki, alikuwa hapendi haya maisha, mbona sasa hivi ni kama ana entertain dhambi, ni kama anachukulia tu poa kila kitu. Kuna kitu likifungulia katika lango la mwanzoni mwa mwaka. Kwa hiyo niko hapa kukusaidia. Niko hapa kukusaidia. Kwa sasa siwezi kutokana na muda, siko tayari kutaja vitu vyote sana, lakini na uhakika baadaye saa 9 usiku kwenye ratiba yetu ya ibada nitajaribu kugodipa nikufundishe kiundani zaidi. Kuna baadhi ya vitu vingi zaidi naweza nikavitaja kule, halafu tunaingia kwenye maombi. Lakini sasa nataka nikuzungumzie tu ama nikutajie baadhi ya ndoto. Roho Mtakatifu akitupa nafasi tena kwa hili somo kuendelea zaidi, nitakuongezea tena ndoto zingine. Ndoto ambazo unatakiwa uwe nazo makini sana. Kama umeshaziota, hakikisha unafuata haya maelekezo. Na kama haujaota, be careful in case, na ikitokea umeota hizi ndoto, chukua hatua haraka sana. Ukiota ndoto hizi Januari ama mwanzoni mwa mwaka, chukua hatua haraka sana, hatua za kupinga, kwa sababu ni ndoto ambazo zinabeba kukukwamisha, ni ndoto ambazo zinabeba kukufelisha, ni ndoto ambazo zitahakikisha zinapambana na maendeleo yako, usipate energy ya kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nikusaidie kitu kimoja. Ninapokufunulia haya mambo, unachotakiwa kuzingatia ni kuwa karibu na Yesu Kristo, ni kumbeba Yesu kwenye maisha yako, kwa sababu kuna vitu utavizuia unapokuwa na Yesu Kristo ndani yako. Kuna vitu vitazuilika vya adui unapompokea na kumbeba Kristo ndani yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini kama Kristo ndani yako hayupo, ama huwa unamuingiza na kumtoa, unamruhusu tu aingie, wakati mwingine hayupo, yupo, hayupo, yupo, hayupo, nataka nikwambie utajikuta unaingia kwenye matatizo makubwa sana, makubwa sana, ambayo yanaweza yakaathiri miezi yako, yakaathiri mwaka wako. Na kama mwaka unaathirika, manake mwaka wa pili utaathirika, na mpaka utajikuta wewe mwenyewe una give up kabisa, unaachana na haya mambo, na ndio tunakuwa tumekupoteza. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uzingatie sana sana. Kati ya vitu ambavyo vinakwamisha miaka, vinakwamisha mafanikio, vinakwamisha maendeleo ni pamoja na ndoto. Zipo ndoto nzuri Mungu anazileta ambazo zinakutaka uzikubali ili uyaone matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Lakini kuna ndoto ambazo adui anakuja kwa ajili ya kujaribu kuingia, na ikitokea tu mlango wako wa kiroho uko wazi, adui anaingia, ana chip in, adui anaingia. Kwa be careful, be careful, kwa sababu ndoto ni ujumbe wa kiroho ambao unaletwa kwenye maisha yako kimwili. Ni taarifa ya kiroho. Namna ambavyo unaweza ukawasiliana na ulimwengu wa roho ni kwa namna ya ndoto pia, na ni mawasiliano ya upande wa kiroho kukufikia wewe. Aidha Mungu anataka kuwasiliana na wewe, ama adui anataka kuleta jaribu lake kwenye maisha yako. Kwa anachokifanya, anaipitisha ndoto unapolala. Kuna ndoto anaipenyeza kwako, utaiota. Utakapoamka baada ya kuiota hiyo ndoto, maamuzi utakayoyachukua baada ya kuota ama baada ya kuamka ndo yatakayo determine hiyo ndoto itimie kwenye maisha yako ama isitimie kwenye maisha yako, kwa sababu the choice is yours. Uamuzi unabaki kwako. Shetani yupo kiroho, hawezi kuoperate katika mwili. Kwa hiyo anachokifanya, anatuma idea zake kwa njia ya ndoto, anatuma ujumbe wake kwa njia ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na utakapoukubali huo ujumbe ama utakapopuuzia huo ujumbe, ukafanikiwa kupenya kwenye maisha yako bila kuresist, bila kuukataa, nataka nikwambie ndio itakuwa nguvu yake ya kuanza kukutumia kuleta athari kwenye maisha yako na kwa watu waliokuzunguka. Zipo ndoto ambazo ukiziota, be very careful. Hizi ndoto unaziota Januari ama unaziota mwanzoni mwa mwaka, hakikisha tunapambana nazo. Hakikisha tunapambana nazo. Nataka nikuonyeshe pia namna ambavyo itakusaidia kama umeshaota ama utaota, hatua ambazo unapaswa kuzichukua ili kupambana na hizi ndoto. Ni namna gani unaweza ukaingia kwenye maombi ama uombe maombi ya namna gani endapo utaota hizi ndoto. Sasa hili somo ni pana na natamani at least nikupeleke hatua kwa hatua. Kuna vitu uanze kuvielewa mapema hapa na vikusaidie, kwa sababu ukiendelea kuchukulia kawaida tutakutana Disemba ukiwa umechoka sana. Ukiwa umechoka sana. 0758 70 8804. Naitwa Pastor Innocent Mashauri. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nataka nikusaidie kutokana na muda, sehemu inayofuata nikutajie ndoto ambazo kama umeshaziota ama ikitokea ukaziota mwanzoni, hatua gani ambazo unapaswa kuzichukua, kwa sababu ni ndoto ambazo zinalenga kukwamisha 2025. Ni ndoto ambazo zinalenga kukushusha 2025. Ni ndoto ambazo zinalenga kuondoa maendeleo yako 2025. Ni ndoto ambazo zimekusudia kukubakisha level ile ile 2025. Ni ndoto ambazo zinakutengenezea kuwa na ile hali ya kuahirisha mambo, procrastination 2025. Usipochukulia hatua hizi ndoto, maisha yako yatakuwa na changamoto sana. Be very careful. Tukutane kwenye sehemu inayofuata. Zipo ndoto tatu. Kama Roho Mtakatifu akitusaidia kuzifahamu nyingine, nitakutajia hizi ndoto, nitakutajia maana yake, halafu nitakupeleka kwenye namna ya kuomba ili kuzikataa hizi ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Yakobo 4:7, Biblia inasema mtiini Mungu, alafu anasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Mpingeni shetani, mpingeni shetani naye atawakimbia. Manake tuna uwezo wa kumpinga shetani kupitia maombi, shetani ambaye analeta hizi ndoto za kutukwamisha. Kwa hiyo tutasimama na hili andiko la kumpinga shetani mpaka akimbie, kwa sababu kama Biblia imesema tukimpinga atakimbia, manake lazima tumpinge mpaka akimbie. Hatuzitaki hizo ndoto, especially mwanzoni mwa mwaka, hatuzitaki hizo ndoto. Ndoto kama tatu ambazo zina changamoto kubwa sana ukiziota mwanzoni mwa mwaka. 0758708804. Sehemu inayofuata nitago deeper kukusaidia zaidi. Mimi nakupenda, lakini Mungu anakupenda zaidi. Shalom kwa sasa.
Unanilinda nyakati za shida na matatizo, wewe hunishindia, hunihifadhi nisiangamie, nikutumikie wewe wa thamani. Unanilinda nyakati za shida na nyakati za matatizo, wewe hunishindia, tena hunihifadhi nisiangamie, nikutumikie